Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baada. Alhamdulillahi, tumefanikiwa kufika madukani hapo na alhamdulillahi tumefanikiwa kununua misahafu 1000 na juzuu 2000. Misahafu 1000 hiyo na juzuu 2000 hizo tumenunua kupitia pesa ambayo tulitumiwa na mama yetu kutoka eneo la Oman, na pesa hiyo mama yetu huyu asema imetoka kwa watoto wake na wajukuu zake ambao ni shilingi 40,000. Lakini baada ya muda mchache akatuma tena shilingi 132,106, akasema hiyo pia iingizwe katika hisabu hiyo ya kununua misahafu, na akasema ya kuwa pesa kama hiyo 132,106 yatoka kwa akhawati kutoka Oman, akhawati ambao wametoka kwa vikundi viwili, kikundi cha Majlis Nur na Madrasatur Rayyan. Na leo alhamdulillah mama yetu huyu huyu akatutumia shilingi 140,000, akasema pesa hii yatoka kwa vikundi hivi hivi au vatoka kwa akhawati hawa hawa kutoka Oman, kutoka kwa kikundi cha Majlis Nur na Madrasatu Ar-Rayyan, ambapo pesa hii asema iingizwe katika hisabu hiyo hiyo ya kununua misahafu na juzuu, ambapo kwa jumla pesa hii ambayo nimeweza kuwatajia itakuwa ni shilingi 312,821. Pesa kama hii mama yetu huyu kupitia kauli za wajukuu zake na watoto wake na Majlisun Nur na Madrasatul Ar-Rayyan wasema ya kwamba pesa kama hii inunuliwe misahafu na juzuu, na alhamdulillah tumeweza kununua misahafu hiyo 1000 na juzuu 2000, na insha Allah tuko katika matayarisho ya kuweza kuipanga safari ya kuweza kufikisha misahafu kama hii na juzuu kama hizi katika maeneo yote yale ambayo vijana wanasoma kwenye mbao. Kuanzia baada ya kuifikisha misahafu hii kutakuwa hakusomwi tena kwenye mbao, watoto wote watakuwa wakisoma kwenye misahafu na juzuu.
Twashukuru nyote mlo mtudhamini mambo kama haya na kama hizi. Alhamdulillah kuwafikishia ndugu zetu ambao wako Tana River misahafu 1000 na juzuu 2000. Alhamdulillah tumeweza kuzungumza na mwakilishi wetu wa kule ambaye ametuambia vitongoji ni vingi, vazidi 20. Inshallah sisi tukienda tutaweza kuwatembelea na kuwafikishia juzu hizi na kuwagawanyia inshallah iwe ziwatoshe wote inshallah. Na pia katika kuzungumza nao huyu mwakilishi wetu ametuomba kwa Ramadhani yaja, matayarisho washaanza, wana hamu ya tende. Wanasema mara nyingi Ramadhani wao wana uzito, hawakumbuki kupelekewa vitu kama hivi. Kwa hivyo inshallah kama watatoka wadhamini wa kuleta vyakula hata kama ntende, ili tuweze kuwatia moyo kuanzia sasa, kila hizi tripu tukienda iwe tuweza kuwabwagia hizi tende hivi vitongoji ili wafurahike na wao kwa huu mwezi mtukufu unaokuja Ramadhani inshallah. Wa hadha, salamu alaykum.
Na pia tupenda kuwakumbusha watazamaji wapendwa ya kwamba yeyote ambaye khairati zake azilekeza kwa kujenga misikiti, basi aelewe ya kwamba msikiti wetu huu wa kwanza ambao tulikuwa tuko njiani tunaupeleka spidi, tuhakikishe kabla ya Ramadhani tumeufungua kidogo, twaona umepata mitihani. Mitihani yenyewe ni kupungukiwa na takriban shilingi 500,000. Kwa hivyo ikiwa atatokezea mtu au watu ambao wataweza kulikamilisha jengo kama lile, tutafurahi sana. Ni kama wanavyosema wenyewe, kazi kubwa iko katika finishing. So finishing nimepata Kwenye finishing.
kabisa Yeah, kabisa.
Kwa hivyo tujaribuni finishing kama hii tuweze kushirikiana, tuweze kuimaliza na msikiti umalizike, watu waweze kuswali katika msikiti kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ulikuomba dua. Yani kama hiyo ondolee khairi nini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir.
Amin.
Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain.
Amin.
Mwenyezi Mungu awajalie hawa wote ambao waliweza kushirikiana kuweza kuifanya khairati kama hii na khairati nyingine. Mwenyezi Mungu awajalie, awape khairi, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awaepushe na magonjwa, awaepushe na shida zote.
Awaweke na raha hapa duniani na kesho akhira. Vizazi vao Mwenyezi Mungu avitengeneze na jamii almuslimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna cha kuwalipa nyote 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 mnaochangia, nyote nyote ambao mumeweza kushirikiana na sisi kuchangia jamii. Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri, awahifadhi na awaitie katika Jannat Firdaus tukiwa pamoja inshallah. Sallallahu alhamdulillah.